Huwezi na kazi, huwezi kazi, itakubidi uondoke.
Na umefika huko saa ngapi?
Niko na shida ya ghafla. Sasa hata kupanuako tu mdomo kuelezea ni kama najiweka kwa shida.
Kuna watu ambao wanaishi kwa kula ugali na chumvi. Kuna chakula. Ya sasa nikikuona.
Uzuri kitu gani? Na kila kitu iko mzuri kabisa.
Haya, Arsenal iko juu. Kwanza umeona jezi ya Arsenal imetoka?
Akanu kama ya.
Ai.
Utakufa, utamwagiliwa mafuta, utachomwa. Umeshindwa kukaa na kutafakari ni jinsi gani utaweza kutokomeza umaskini wako. Kazi tu ni kukaa na kuwapiga watu vita na umbea na fitina.
Nilikuwa naulizia, ndio makazi unayoishi.
Hebu mwangalie mwenyewe. Sura mbovu kama mchawi. Anakupeleleza. Sukari ya jana tu.
E Mola, nisaidie katika kipindi hiki kigumu jamani. Wakati mwingine kumsaidia mzembe ni sawasawa na kumulikia kipofu tochi gizani. Hawezi kusaidika.
Kumbe wewe ndio mwizi unaweza kuwa za watu. Hapana, mimi sio mwizi. Wewe ni mwizi. Kamateni huyo. Shika.
Ya kijana huyu, Bwana ameamua kusalimisha maisha yake kwako, na Biblia inasema ya kwamba kuna furaha.
Mungu anapenda. Na njaa inanichokora kweli kweli, lakini kwa nyumba hakuna kitu kabisa, hakuna, hakuna. Na kazi siko tu, lakini ni ngumu, nimechoka, siwezi. Tusijui tufanyako tu nini ili moshi itoke tu kwa hii nyumba kweli. Shida. Salama sana. Hebu shusha hapo hiyo mzigo wako tafadhali. Nimesema shusha hiyo mzigo wako ya bwana. Unaweza kuniambia hapo ni nini umebeba na imetoka wapi? Kivipi kaka? Nasema hivi. Nataka kitu nimebeba unielekeze umetoa wapi? Wewe kama nani mpaka mimi nikuelekeze wapi nimetoa mzigo? Watu wanasema wewe ni mwizi. Na kijiji kizima tunajua wewe ni mwizi. Eh? Lakini umeshawahi kushuhudia? Sisi hatutaki kujua ile tunajua, tunaamini tu wewe ni mwizi. Sisi tunaamini. Na kijiji kizima tunaamini tu wewe ni mwizi. Eh? Tena leo asubuhi hapa vitu yangu imeibiwa.
Imeibiwa, alafu naona wewe unapita na mzigo. Tena hiyo gunia ya kwangu kabisa hiyo. Ya kwangu kabisa hiyo.
Kwa hiyo wewe ni kitu gani imeibiwa?
Vitu mingi tu, vitu mingi tu hapa imeibiwa bwana. Ile kitu niliiba hapa leo asubuhi ndio nimeibiwa.
Anaitwa Bwana Mashati. Bila shaka wewe ndio Mashati.
Tikini kamili original.
Sasa kwa hiyo Bwana Mashati, unajua mimi nimesha kusoma na nimekuelewa vizuri sana kwa wewe ndio wale wazembe mnaotaka kula vya watu bure huku mkisingizia eti kuwa mmeibiwa.
Utakufa, mtamwagiliwa mafuta, mtachomwa, mtapigwa, mtasalilishwa hadharani mbele ya watu. Sasa hapo ndio utaanza kuregret, ila utakuwa umekwisha kuchelewa.
Mnaosubiri ije kutokea siku moja eti mimi ni wao au nipigwe na kudhalilishwa hadharani mbele ya halaiki kwa sababu ya wizi. Mtasubiri sana, ila hamtawahi kuja kushuhudia. Mtakachokiona ni heshima na kuyasikia majina makubwa makubwa na mazuri ya kwangu mimi, huku ikiwa ni zamu yenu nyinyi majina yenu kuharibika, kuchafuka na kudhalilika hadharani. Mzembe mkubwa wewe.
Umeshindwa kukaa na kutafakari ni jinsi gani utaweza kutokomeza umaskini wako. Kazi tu ni kukaa na kuwapiga watu vita na umbea na vitina katika kijiji. Umelaaniwa
na utazidi kulaaniwa wewe pamoja na wambea wenzako na vizazi vyenu vyote. Kipara moto kabisa.
Haya.
Na sura ngumu nyeusi kama chawa.
Wale wametulaani. Akano kama ya.
Itatosha kweli? Au maji yatazidi unga jamani? Mungu nisaidie. Kila kilicho chema chanzo chake huwa na vikwazo vingi, ila katika imani hatima yake huwa nzuri sana. Nilihangaika mwanzo nikitafuta amani, nitaka. Huyo ni Mashati, amefika na kelele. Leo masikio yangu nitaweka wapi?
Nataka chakula, nataka kukula kwa hii nyumba. Nataka kukula pizza. Kwani iko nini? Mimi nakwambia nataka kukula, wewe unaniangalia kama mganga.
Hebu nipatie chakula mimi nikule bwana. Kuna chakula. Kuishi na mlevi ni heri hata niishi na mbwa mwitu kuliko niishi na mlevi. Kuishi na mlevi gharama tena za ziada.
Wivu tu. Mkiona mtu amelewa, mnaanza kuona wivu. Na sisi pia wale weko wakuona wivu. Nataka kukula. Tumbo inauma, mama, tumbo inauma, njaa inauma. Mama, nipe chakula kidogo.
Hebu toa ile miguu. Toa ile vijiti zako ama nikanyage.
Unataka kunitoa mguu?
Mboga zenyewe napika tu bila mafuta wala kiungo chochote. Lakini haina shida kwa sababu tawezaje kununua unga tena ninunue mafuta? Kuna watu ambao wanaishi kwa kula ugali na chumvi, lakini maisha yao wanayasukuma tu. Haya mambo na ushuru yameweza kuwaathiri wengi katika taifa.
Ushuru kitu gani? Na kila kitu iko mzuri kabisa, kila kitu iko mzuri kabisa. Mimi niko sawa.
Ndio kweli uko sawa, hata mimi naunga mkono kabisa uko sawa, na hata wewe unaona uko sawa, kwa sababu wewe si bora umelewa tu. Bei ya pombe unaijua kabisa, lakini bei ya unga unaijua wewe?
Mwangalia unga na sisi wengine huko nje tunalilia magari.
Hiyo gari unayo, unalilia magari wakati hata basikeli huna. Sasa na mimi njaa imeshaanza kuni Kabisa. Oya Mashati, chakula ki tayari. Na ukizubaazubaa hapa kitakuramba. Oya Mashati. Oya Mashati. Wewe. Oya, kizubaazubaa hapa utanipata mbele ya safari. Kwanza nahisi njaa mbaya sana. Hapo leo naona ni kama umelewa. Huenda huna appetite ya chakula kabisa. Kwa hiyo hiki chakula nakiangamiza chote.